Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba ikulu ya Urusi imesema kwamba shambulio ambalo limefanywa dhidi ya Ukraine kwa kutumia kombora jipya ni ujumbe kwa mataifa ya magharibi kuwa Moscow itajibu uamuzi wao wa kukurupuka pamoja na namna ambavyo inavyoiunga mkono Ukraine. Msemaji katika serikali ya nchi hiyo amesema hayo siku ya leo Ijumaa, siku moja tu baada ya Rais Putin kusema kuwa jeshi lake lilishambulia ngome ya kijeshi ndani ya Ukraine kwa kutumia kombora jipya la masafa marefu. Akizungumza na wanahabari leo hii amesema kuwa ujumbe mkuu wa shambulio hilo ni kuwa maamuzi ya kizembe pamoja na hatua za mataifa magharibi ambayo yanazalisha makombora na kuyapeleka nchini Ukraine na kutumiwa dhidi ya Urusi haziwezi kukaliwa kimya. Amefafanua kuwa Urusi haina wajibu wa kuitahadharisha Marekani kuhusu shambulio hilo, lakini iliamua kuitaarifu dakika 30 kabla ya kushambulia. Msemaji huyo amesema kwamba Putin bado yuko tayari kwa mazungumzo pamoja na usuluhisho, ingawa amebainisha kwamba utawala wa rais wa Marekani ambaye anamaliza muda wake unapendelea, anakuambia kuendelea na hatua ya kuchochea mivutano. Putin amesema siku ya jana kuwa Urusi ilirusha makombora yake mapya baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia kombora la masafa marefu la Marekani aina ya Thames baada ya utawala wa Bwana Biden kuidhinisha hatua hiyo. Amedai pia kwamba makombora ya Uingereza aina ya Storm Shadow yalitumika kuishambulia nchi yake pia. Katika upande wake, rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba kitendo cha Urusi kutumia kombora la kisasa kuishambulia nchi yake yanazidi kuchochea vita na kunapaswa kabisa kulaaniwa kwa dunia nzima. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Korea Kusini imesema kwamba Ukraine iliipatia Korea Kaskazini mifumo ya ulinzi wa anga ili ipewe wanajeshi waisaidia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Hayo yamesemwa na mshauri katika usalama wa taifa wa rais wa Korea ya Kusini. Rais huyo amesema hayo katika kipindi cha televisheni na kituo cha SBS na kuongeza kuwa Korea Kusini imegundua kuwa Urusi ilipokea si tu makombora bali pia vifaa vingine vya kuimarisha ulinzi wake wa anga katika mji mkuu wa Korea Kaskazini. Pia wanasema kwamba Urusi ilitoa msaada wa kiuchumi kwa Korea Kaskazini pamoja na teknolojia mbalimbali za kijeshi ambazo zinajumuisha zile ambazo zinahitajika kuisaidia Korea Kaskazini kutengeneza mifumo ya kutegemewa na ulinzi wa anga. Wanasema kwamba Marekani, Korea Kusini pamoja na Ukraine zimesema Korea Kaskazini ilituma zaidi ya wanajeshi takriban 10,000 kwenda Urusi mnamo mwezi wa Oktoba, ambao baadhi yao wanadaiwa kuanza kutumika katika mapambano. Hayo yanajiri wakati Rais Putin akisema kuwa vita vyake pamoja na Ukraine vimegeuka kuwa ni mgogoro wa dunia. Hii ni baada ya Marekani pamoja na Uingereza kuiruhusu Ukraine kuishambulia Urusi na silaha ambazo anapewa na nchi hizo. Putin amezionya nchi za magharibi kuwa Moscow inaweza kujibu mashambulizi hayo kwa vyovyote vile. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Xi Jinping wa China amefanya ziara fupi nchini Morocco baada ya kuhudhuria mkutano wa COP 29 katika nchi ya Azerbaijan. Vyombo vya habari vya serikali ya nchi hiyo vimesema Xi kwamba amefanya ziara hiyo siku ya jana Alhamisi. Katika ziara hiyo ambayo ililenga nakwambia kuaksi uhusiano wa karibu pamoja na urafiki, ushirikiano pamoja na mashikamano kati ya Morocco pamoja na China, Xi Jinping alikutana na mwanamfalme katika nchi hiyo. China imekuwa ikiwekeza zaidi katika miundombinu katika nchi ya Morocco, hasa reli katika miaka ya hivi karibuni. Morocco ambayo iko karibu na Ulaya na ambayo pia ina makubaliano ya kibiashara huria pamoja na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na sekta ya magari, inavutia watengenezaji wa betri za magari ya umeme kutoka China. Mnamo mwezi wa Juni, kampuni ya kutengeneza betri ya Gold High Tech ilichagua kujenga kiwanda chake cha kwanza kabisa kikubwa katika Afrika kitachogharimu dola bilioni 1.3 za Kimarekani. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kinachoendelea pale Sudani Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Salva Kiir amefanya mkutano wa dharura pamoja na maafisa wa ngazi za juu kabisa wa usalama saa kadhaa tu baada ya risasi kufyatuliwa nyumbani kwa aliyekuwa mkuu katika shirika la kiintelijensia Akol Koor.
Gazeti la Sudani la Posti limemnukuu afisa mmoja katika usalama akisema kwamba mkutano huo umeshughulikia mivutano yote mikubwa na kuwa familia ya mkuu huyo wa zamani wa ujasusi wa Sudani Kusini pamoja na familia yake zimehakikishiwa usalama. Hata hivyo, bado hakuna kauli rasmi ya serikali kuhusu mkutano huo. Siku ya jana jioni, milio ya risasi ilisikika katika eneo la nyumba ya Koli iliyo katika mji mkuu wa Juba, hali ambayo iliibua wasiwasi kuhusu usalama wa taifa hilo changa zaidi duniani. Mkuu huyo wa zamani wa ujasusi wa Sudani Kusini alifutwa kazi na Rais Kiir mwanzoni mwa mwezi Oktoba na kuwekwa chini ya kifungo cha nyumbani. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Mali. Pale Mali tunaambiwa kwamba utawala wa kijeshi wa Mali umemteua Jenerali Maiga kuwa waziri mkuu mpya. Uamuzi huo umejiri siku moja tu baada ya kumfuta kazi waziri mkuu wa kiraia anafahamika pia Kakolala Maiga baada ya kuwakosoa viongozi wa kijeshi. Wanasema kabla ya uteuzi wake Jenerali Maiga alihudumu kama ni msemaji wa serikali ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo imegubikwa na machafuko. Anakuambia katika itikadi kali ya makundi ambayo yanataka kujitenga. Mali imeongozwa na jeshi baada ya mapinduzi ambayo yalifuatana ya mwaka wa 2020 na 2021. Uteuzi wake umechukua nafasi ya waziri mkuu wa kiraia Maiga na unaonekana kwamba ni kuthibitisha udhibiti wa jeshi madarakani. Amri ambayo imetolewa na mkuu wa kijeshi Jenerali Kasim Goita na kusomwa katika televisheni ya taifa ikithibitisha uteuzi huo. Jeshi lilitangaza serikali mpya saa chache tu baadaye baada ya kutimua serikali ya awali kwa wakati mmoja pamoja na waziri mkuu siku moja kabla. Wanasema walio karibu na waziri mkuu wa zamani wa kiraia waliachwa nje ya mabadiliko hayo ya serikali. Jenerali Maiga ambaye ana umri wa miaka 45 aliwahi kuwa kaimu mkuu wa serikali kwa miezi kadhaa ya mwaka wa 2022 baada ya waziri mkuu kupatwa ugonjwa wa kiharusi. Twende pia tukaangalie ambacho kinaendelea nchini Tanzania, ambapo tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema Freeman Mbowe ameshikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe kwa madai ya kukiuka taratibu za kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zinatarajiwa kufanyika siku ya juma lijalo. Polisi nchini humo wamenukuliwa na gazeti la Mwananchi wakisema kwamba kiongozi huyo amekamatwa baada ya kujaribu kuhutubia mkutano wa hadhara kinyume na utaratibu baada ya kutua tu kwa ndege katika mkoa huo wa Songwe. Wanasema kwamba ni kweli tumemshikilia Mbowe na viongozi wengine kwa mahojiano zaidi, japo wanasema idadi yao haijapatwa vizuri. Aliposhuka tu katika uwanja wa ndege alipokelewa na kusalimia, akataka kuweka mkutano hapo hapo, jambo ambalo sio sahihi kwa kuwa vyama vyote viliwasilisha maeneo ya mikutano yao. Kamanda wa polisi wa Songwe Augustino Senga aliambia BBC.